Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninafahamu kuwa mkutano huu ni muhimu kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania Taifa. Na kusema kweli, nisingependa hata kidogo nionekane kuwa napiga chapuo mgombea yoyote. Hata hivyo, ukweli lazima usemwe. Uongozi huu wa Chama cha Walimu Tanzania ambao unamaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri sana na serikali ninayoiongoza. Na hili nalisema kwa dhati bila upendeleo. Unajua, mahali palipo na migogoro, hata sisi walimu wenzenu tulioko huku juu tusingeweza kufika hapa. Hata waziri mkuu asingeweza kufika hapa. Hata mwalimu Jenista asingefika hapa. Wote mnaotuona hapa, hata spika angekuwa yuko bungeni asingeweza kufika hapa. Wasione vyaelea vyaundwa. Ninajua hapa sijafanya kampeni yoyote. Uongozi huu wa Chama cha Walimu Tanzania ambao unamaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri sana na serikali. Mara nyingi hata zilipojitokeza baadhi ya changamoto, viongozi hawa wa Chama cha Walimu walikuwa wepesi sana kuwatafuta viongozi wa serikali kwa lengo la kujadiliana nao ili kutafuta ufumbuzi. Na hii ndio sababu katika kipindi hiki hamkusikia kabisa misuguano kati ya serikali na Chama cha Walimu Tanzania kama ilivyokuwa zamani. Ninakumbuka wakati tunafunga shule na vyuo kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Siku ya kwanza, kesho yake nikapigiwa simu. Simu hiyo ikawa inapiga mara nyingi, baadaye ikapokelewa na wasaidizi wangu. Ananiambia, rais wa Chama cha Walimu anataka kuongea na wewe. Nikamsikiliza alichozungumza Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa umefunga shule na vyuo, inawezekana ukafunga kwa muda mrefu. Usifanye kama wanavyofanya nchi nyingine, ukakata mishahara ya walimu. Nikajiuliza, nikakumbuka wakati wangu, na bahati nzuri mmoja wa walimu aliyenifundisha psychology, nimemuona hapa Mwalimu Ruhumbiza, alinifundisha Mkwawa, ila bado kijana tu, ndio faida ya kuwa mwalimu. Baada ya kuniomba hivyo, nilitafakari, na ndio maana baadaye nilizungumza kwamba corona hata ikikaa mwaka mzima, hata ingekaa miaka 10, sitakosa mshahara wa kuwalipa walimu hata wakiwa nyumbani. Hili ndugu zangu lisitafasiriwe kama kampeni. Ninazungumza yale ya ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo msije mkampa kura kwa sababu aliwatetea walimu. Mko nyumbani mna kura, hamfanyi kazi, lakini mnalipwa mishahara. Walimu oye! Na hivyo ndivyo kusema kweli inapaswa iwe. Sisi sote ni kitu kimoja.
Na nataka niwahakikishie ndugu zangu walimu, siwezi nikawatupa walimu wa Tanzania. Tunajenga nyumba moja. Ninafahamu shida za walimu kwa sababu hata mimi nimeyaishi. Kuwakana walimu ni kujikana nafsi yangu, kitu ambacho siwezi nikafanya ndugu zangu walimu. Hivyo kamwe hatupaswi kufanya kazi kwa uhasama na uadui, kitu ambacho mmekitimiza kweli. Hivyo basi ni imani yangu kuwa hata kama viongozi wa sasa hawatachaguliwa, uongozi ujao utaendeleza uhusiano na mshikamano huu mzuri uliojengeka kati ya serikali na chama cha walimu. Walimu hoye! Waheshimiwa viongozi wenzangu na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha walimu, mojawapo ya vipengele na vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano ni kukuza na kuimarisha sekta ya elimu nchini. Na katika hilo mtakumbuka kuwa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015 na pia wakati nikizindua bunge, Mheshimiwa Spika ni shahidi, niliahidi kuwa serikali ingeendeleza jitihada za awamu zilizotangulia na kuimarisha na kukuza sekta ya elimu, hususani kwa kupanua wigo na kuboresha elimu inayotolewa hapa nchini kuanzia ngazi ya awali hadi elimu ya juu. Na katika hilo nafarijika kuona kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutimiza ahadi hiyo. Ndugu zangu, ninamshukuru Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania ambaye katika risala yake ametaja baadhi ya mambo tuliyoyafanya. Hata hivyo, naomba kwa haraka haraka na mimi mniruhusu nitaje baadhi ya mambo yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kwa lengo la kuboresha na kuimarisha sekta ya elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Waheshimiwa walimu na ndugu viongozi wenzangu, kama alivyotangulia kusema Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, mojawapo ya mambo makubwa tuliyoyafanya kwenye elimu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ni kutoa elimu bila malipo kuanzia shule za msingi hadi sekondari. Na kimsingi sio kwamba tunatoa elimu bila malipo, la hasha. Kinachofanyika ni serikali kubeba jukumu la kugharamia. Tumetoa jukumu hilo kutoka kwa wazazi na kulileta serikalini. Hii ndiyo sababu tangu utaratibu huo uanze mwezi Disemba 2015 hadi kufikia mwezi Februari 2020 tumetumia shilingi trilioni 1.01 kugharamia. Lakini mbali na kutoa elimu bure, ndugu zangu walimu, tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka shule 16,899 mwaka 2015 hadi shule 17,804 mwaka huu. Shule za sekondari nazo zimeongezeka kutoka 4,708 mwaka 2015 hadi shule 5,330 mwaka 2020. Vile vile tumekarabati shule kongwe za sekondari 73 kati ya shule kongwe 89. Tumejenga mabweni 253 na nyumba za maabara 227. Sambamba na hayo, tumetoa vifaa kwenye maabara zipatavyo 2956 na tumepunguza kiasi kikubwa tatizo la uhaba wa madawati, ambapo idadi yake imeongezeka kutoka madawati 3,024,311 mwaka 2015 hadi kufikia madawati 8,095,207 Sawa na ongezeko la zaidi ya 200%. Kwa upande wa vyuo vya ualimu, tumekarabati vyuo 18. Tumejenga upya vyuo viwili cha Mrutunguru na Kabanga, na hali kadhalika tumepeleka kompyuta 1550 kwenye vyuo vyote 35 vya ualimu kwa lengo la kuimarisha ufundishaji wa masomo ya TEHAMA. Kuhusu ngazi nyingine za elimu, tumeongeza vyuo vya ufundi yani VETA kutoka 672 mwaka 2015 hadi 712 mwaka 2020. Na pia tumekarabati na kuboresha vifaa na miundombinu ya kufundishia katika vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi FDC. Vile vile tumejenga hosteli, kumbi za mihadhara, mabwaro ya chakula na maktaba kwenye vyuo vikuu. Tumeongeza pia bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 341 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 mwaka 2019 na 2020. Mambo ni mengi, siwezi nikayataja yote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.